Hoja kwa mara nyingine.
Mheshimiwa Joseph Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Selemani Kakoso. Mheshimiwa Josephine Genzabuke ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, naomba tumuogope Mungu sisi wabunge. Tunakumbuka mwezi wa pili na watatu tulivyokuwa tunapiga bei nani kelele humu kulalamikia mfumuko wa bei. Tulipotupa lawama ni serikalini. Sasa kama serikali imeamua kuweka utaratibu ili tukipiga kelele iwe na majibu. Mheshimiwa Spika, nilinde. Mimi ni mfanyabiashara na mimi na export mahindi. Kuna wengine humu hawafanyi hiyo biashara. Mimi najitoa kusema mimi nafanya hiyo biashara. Hakuna mahala serikali imezuia kutoa mahindi nje. Mimi mpaka leo natoa. Lakini nataka niwaulize wenzangu wa bunge, ni nchi gani ambayo inafanya biashara kiholela? Watanzania zaidi ya 50 waliandamana Zambia juzi, wameenda kununua mahindi Zambia yakakamatwa kwa sababu hawakufuata utaratibu. Mheshimiwa Spika, masharti yaliyowekwa ni kukata leseni na kufungua kampuni. Muogopeni Mungu. Waheshimiwa wabunge, mimi nafanya hiyo biashara na mimi Mheshimiwa Spika, jimbo langu linaongoza kwa kulima kanda ya Ziwa. Wanafahamu wabunge, watu wanatoka Uganda na mamitumbi wanakuja kukaa ziwani, wananunua, wanapakia na hela za Uganda na matakataka bila kufuata utaratibu. Hii wasomi wa design gani? Utawezaje kucontrol hata hizo dola tunazohangaika? Wekeni utaratibu, watu wapate utaratibu, hela ziwe kwenye system ya serikali, ndio tutapata hata dola kutoka nje.
Taarifa. Taarifa.
Tutakaribisha magaidi, mafanyabiashara, matakatishaji. Ndugu zangu wafanyabiashara, wabunge, ni kwamba Mheshimiwa Spika, masharti ya kufungua kampuni ukianza leo saa hivi saa 4, saa 10 una leseni.
Haya, asante sana.
Taarifa.
Jana Wakenya 30
Haya, asante sana. Kengele
Taarifa.
wamekata, mnaogopa nini?
imegonga Mheshimiwa.
Taarifa.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, muda wa kuchangia ni dakika 3. Sasa tena ikiingia taarifa hapo kidogo itakuwa mtihani. Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso atafuatiwa.